Ni asubuhi ya siku ya Jumapili ambapo tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ambayo ametufikia kwa siku ya leo hapa ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 2017. Na wakaribisha sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo kufikia ukurasa wa mbele, kupitia ukurasa wa mbele kuna habari nyingi sana, moja hapo ikisema kibano kesi za vigogo 10 TAKUKURU balaa, thamani ya jumla kesi za karibuni zaidi ya shilingi bilioni 300, ambapo wameorodheshwa pakiwa Malinzi, Mwesigwa, Rugemalira, Seti, Manji, Kaburu pamoja na Veva. Na habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukitazama kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa wa pili inasema ni balaa, pengine inaweza kuelezwa hivyo kutokana na thamani ya jumla ya fedha itokanayo na kesi mbalimbali zilizofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kipindi cha chini ya wiki tatu kutokana na uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Uchambuzi uliofanywa na gazeti la Nipashe kuhusiana na kesi hizo za hivi karibuni zinahusisha viongozi wa taasisi mbalimbali na wafanyabiashara wakubwa ambao kwa jumla takribani ni 10, umebaini kuwa thamani ya jumla ya fedha kwa tuhuma zilizotajwa kwa mashtaka tofauti ya wahusika inafikia shilingi bilioni 300. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema Chadema hofu polisi kukomaa na Mdee. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 ambao anasema mbunge wa Kawe Chadema Halima Mdee anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam kwa siku 6 leo, na sasa amehamishiwa kituo kikuu licha ya kumaliza saa 48 akiwa anashikiliwa na mkoa wa kipolisi Kinondoni. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine, sasa mwingine Kibiti auawa kwa risasi usiku mnene. Matukio ya mauaji dhidi ya watu wasio na hatia yaliendelea tena jana wilayani Kibiti mkoa wa Pwani baada ya mkazi wa kitongoji cha Nyambwanda kijiji cha Hanga aliyedaiwa kutambuliwa kwa jina la Hamisi Juma Ndikanyi mwenye umri wa miaka 54 kuuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake usiku wa kuamkia jana. Aidha, wakati watu hao wasiojulikana wakitekeleza unyama huo wilayani Kibiti, jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kupambana vikali na mwishowe kuwaua watu 6 wanaodhaniwa kuwa watekelezaji wa mauaji ya Rufiji na Kibiti waliokimbilia kujificha mkoani humo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema siri ya nazi limao kwa warembo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kupitia ukurasa 16 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Kaseke aiamsha Yanga. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema watasalimika. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati majaji wawili wa mahakama kuu waliopata mgao wa fedha zilizochotwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow wakijiuzuru nyadhifa zao, hatua hiyo sasa huenda ikawa imehamishia joto kwa wanasiasa, viongozi wa dini na watumishi wa umma ambao nao walinufaika. Na pia wameorodheshwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe kuwa hao majaji waliojiuzuru ni pamoja na Jaji Profesa John Ruhangisa ambaye alipewa shilingi bilioni 404.25. Pia kuna Jaji Olosisi Mujulizi ambaye alipewa shilingi milioni 40.4. Pia kuna ambao walifikishwa baraza la maadili ya viongozi wa umma akiwemo Andrew Chenge alipewa shilingi bilioni 1.6, lakini pia kuna Profesa Anna Tibaijuka alipewa shilingi bilioni 1.6 na William Ngeleja alipewa shilingi milioni 40.4. Haifahamiki kama amechukuliwa hatua au la. Ambao yupo Askofu Methodius Kilaini alipewa shilingi milioni 80.9. Pia kuna Askofu Eusebius Nzigilwa alipewa shilingi milioni 40.4. Kuna Paul Kimiti alipewa shilingi milioni 40.4. Daniel Yona alipewa shilingi milioni 40.4 na Dr. Enos Bukuku alipewa shilingi milioni 161.7. Habari kama nilivyosema unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi na kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema DC Kinondoni ajivua sakata la Mdee polisi, ambapo kwa undani zaidi inasema baada ya jeshi la polisi kumshikilia kwa zaidi ya saa 48 mbunge wa Kawe Halima Mdee, mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi ambaye ndiyo chanzo cha kukamatwa kwa mwanasiasa huyo amejivua kwenye sakata hilo. Jana jeshi hilo lilimhusisha Mdee kutoka katika mahabusu ya kituo cha Oysterbay alikokaa kwa siku 4 na kumpeleka kituo kikuu cha polisi Central ambako anaendelea kushikiliwa kwa kosa la uchochezi. Gazeti la Mtanzania la Jumapili Lilipomtafuta Hapi ili kufahamu kama amri ya saa 48 alizozitoa kwa polisi kumshikilia Mdee ina mabadiliko yote, alisema kwa sasa swala hilo asiulizwe yeye bali jeshi la polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine zinasema polisi Mwanza waua 6 wanaodaiwa kuua Kibiti. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5, lakini pia kuna habari inasema Shabibi miaka 12 jimboni kero kwa wananchi mzigo. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia tunaliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo Jumapili kupitia ukurasa wa mbele limeandika wauaji 6 Kibiti waua Mwanza. Watu 6 wanatuhumiwa kujihusisha na uhalifu katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji mkoani Pwani wameuawa katika mapambano ya kurushiana risasi na polisi, tukio lililofananishwa na sinema za kivita. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmad Msangi amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo la alfajiri kuamkia jana Mtafu Magila Mashariki, kata Igoma wilayani Nyamagana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema ukatili maiti ndugu wa waziri kuibua madudu zaidi. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia bwana Mapesa hawakabako vigogo wastaafu ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari hizi zinapatikana kupitia ukurasa mbele, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu na undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo tukilitazama kupitia ukurasa wa mbele limeandika JK Pinda huambii kitu kwenye kilimo kwanza. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia mwingine wa Kibiti Siro azima maandamano ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema Majaliwa awatwisha zigo la umeme makatibu watatu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. Pia mikoba inavyowapa ulemavu wanawake ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 15. Mdee viongozi wa Chadema Chato bado wang'ang'aniwa. Lakini pia majeruhi wa Lucky Vincent kurejea nchini mwezi ujao ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani zinasema uchaguzi mkuu DRC kutofanyika. Lakini pia mahakama kuu Kenya yatoa uamuzi mgumu, Jamali Malinzi Julio wakati wa uchaguzi wa TFF. Ni habari ya michezo hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 36 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo limeandika waliotoroka Kibiti wauawa Mwanza, wakutwa na sare za kijeshi, silaha za kivita. Habari hii unaweza kuendelea kupitia kuisoma kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Mzalendo. Zengwe laibuka mgodi wa GGM ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Majaliwa aridhishwa na kasi ya mradi Kinyerezi tu ni habari hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mzalendo. Habari ya kimataifa inasema waziri Kenya fariki, Uhuru amteua kaimu, na ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mzalendo. Tunamalizia na gazeti la Tanzania Daima sote watu katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika Manji ndani nondo za Keko ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Halima Mdee bado DC hapi kufikishwa kotini. Wauaji wa Kibiti wauawa waua ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia waziri Lukuvi asema atakayeuza kiwanja bei ya juu kiona. Habari ya michezo inasema kura za maruhani soka la wanawake, na ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo kwa siku ya leo Jumapili tuna gazeti la Dimba peke yake kupitia ukurasa wa mbele imeandika picha ndo limeanza, ajibu wafumua kikosi Jangwani kuanza tizi ndani ya saa 24. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia Simba Sport Club yampeleka Niyonzima South ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Amesikiza apata majanga Sudani ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dimba. Pia injini ya Lesotho ana sarada za Yanga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Banda amwaga wino Afrika Kusini kwa Lukaku huyo mjiandae. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema mjiandae, mnasema Lukaku hajawahi kuifunga miamba 6 EPL. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Costa bado hakijaeleweka darajani ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea pia kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Na tunamalizia na habari nyingine inasema Lionel Messi akimbia jela Hispania. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Na gazeti la Dimba linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.